Na kukaribisha katika michezo ambapo moja kwa moja tunaanza na mchezo wa nyota wa NBA ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo, ambapo timu ya LeBron imefanikiwa kushinda na kuchangisha dola 300,000 kwa ajili ya programu za kusaidia mahitaji katika elimu ya wale ambao wanahitaji. Kawhi Leonard alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mchezo baada ya kufunga pointi 30 na kuandikisha historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kuchukua tuzo hiyo iliyopewa jina la Kobe Bryant. Kabla ya mchezo walikumbukwa Kobe Bryant, mchezaji nyota wa NBA, na kamishna wa NBA wa muda mrefu David Stern ambao walifariki dunia mwezi uliopita. Mchezo wa mwaka huu ulileta ushindani mkubwa licha ya kuwa katika mfumo tofauti. Kila robo ya mchezo point zilianza upya, na katika robo ya nne timu Giannis na LeBron zilipaswa kufikisha pointi 157 ili kushinda. Hatua hiyo ilileta ushindani mkubwa na kufanya mchezo huo kuwa na ushindani mkubwa kwelikweli. Vilevile ligi ya NBA Afrika ilizinduliwa rasmi katika tukio hilo maalum la kila mwaka, ambapo kamishna wa ligi ya NBA Adam Silver alisema ligi ya NBA ina uhusiano mkubwa na wa muda mrefu na Afrika.
We launched NBA Africa with our office in Johannesburg, but actually our involvement in Africa began before then.
Tumezindua NBA Africa na ofisi yetu ipo Johannesburg, Afrika Kusini, lakini uwepo wetu Afrika unaanzia siku nyingi.
Of course, in 1984, Hakeem Olajuwon was drafted into the NBA, and to me that began the modern era of African players in the NBA.
Mwaka 1984 Hakeem Olajuwon alichaguliwa NBA, na hiyo kwangu ilikuwa mwanzo wa hali ya sasa ya wachezaji wa Kiafrika ndani ya NBA, na kufikia mpaka sasa 2020 tuna wachezaji 40 wenye asili ya Afrika.
And then jump ahead now to 2020, and we have 40 players in the NBA who were either born in Africa or are
Kwa upande wa rais wa NBA Afrika Amadou Gallo Fall alisisitiza kuwa ligi ya NBA Afrika itatoa fursa kubwa zaidi ya kutambua vipaji kutoka Afrika, lakini pia kukuza uchumi kwa kuzingatia uhusiano wa Afrika na NBA.
The Basketball Africa League, and as Adam mentioned, is really meant to be an anchor for the entire basketball industry to develop.
Ligi ya NBA Afrika, kama Adam alivyosema, inalenga kuwa kiunganishi cha mchezo mzima kuleta maendeleo.
This is going to be an economic growth engine.
Hili linakwenda kuwa kichocheo cha ukuaji uchumi, na hili tumeona hata miundombinu imeanza kujengwa kote Afrika.
We see infrastructure being built across the continent. Adam mentioned Dakar Arena, Kigali Arena.
Kuna viongozi wengi wa mataifa ambao sasa wanaleta maombi yao.
There's a number of heads of states who are right now contacting us, wanting to
Naam, katika habari nyingine ni kwamba kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola inaelezwa amedai kwamba ataendelea kubaki klabuni hapo licha ya marufuku iliyowekwa kwa klabu ya City kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa miaka miwili. Kwa mujibu wa BBC, Guardiola anatarajia kuzungumzia suala hilo hadharani siku ya Jumatano, hasa ikizingatiwa mkataba wake unamalizika mwaka 2021 huku marufuku hiyo ukomo wake ukiwa ni mwaka 2022. Licha ya mkataba wake kuwa na kipengele kinachomruhusu kuvunja mkataba huo mwishoni mwa msimu huu, na kutokana na hilo iliaminika anaweza kutumia kipengele hicho kuondoka City endapo rufani yake itakataliwa. Klabu ya Manchester City inatarajia kuwasilisha rufaa ya hukumu iliyopewa wiki ijayo katika mahakama ya usuluhishi wa michezo. Lakini watu wa karibu na kocha huyo mwenye umri wa miaka 49 wanasema Guardiola hatazamiwi kufanya hivyo na ataendelea kuwa mwaminifu wa klabu ya Manchester City na kujua hatma ya shauri hilo. Kwingineko ni kwamba mchezaji ambaye aliwekwa katika fungu la pili katika mashindano ya tennis Kiki Bertens amefanikiwa kutetea ubingwa wake kwa wachezaji wanawake tu, yani Ladies Trophy, jijini St Petersburg nchini Russia. Bertens alimfunga Elena Rybakina kwa seti zote mfululizo 6-1 na 6-3 katika mashindano hayo ya siku mbili yaliyoanza katika siku ya wapendanao hapo Februari 14. Ubingwa wake unakuwa wa kwanza kwa Kiki mwenye asili ya Uholanzi kwa mwaka huu wa 2020 ambaye kwa sasa yupo katika nafasi ya 8 katika viwango vya ubora wa wachezaji wa tenis wanawake ulimwenguni. Katika mchezo huo alitumia muda wa saa 1 na dakika 14 kumfunga Rybakina kwa ushindi wa 1-1. Mara ya mwisho Kiki kufanikiwa kutetea ubingwa wake ilikuwa ni hapo mwaka 2017. Rybakina anatokea Kazakhstan, aliwekwa katika fungu la 8 na hii ilikuwa ni fainali yake ya tatu kwa mwaka huu wa 2020, mwaka ambao unaanza kabisa na ni mrefu katika mashindano mbalimbali ya tennis. Basi tunakamilisha michezo, turejee kwako Mary Mgawe.